Nipe habari za Yesu, ni tamu sana, kisa chake cha thamani unipendeza sana, jinsi malaika wengi walivyoimba sifa, alivyoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake, kisa chake cha thamani unipendeza sana. Ukawe nasi tena katika ibada jioni ya leo, kwa kuwa hakuna mwanadamu yeyote awezaye kufasiri maandiko matakatifu namna hii usipomjalia hekima yako. Na kusihi ukaseme na mkutano huu, wanaosikia na walioko mbali, wewe ndiwe unene, ili mwisho wa yote wakiri wamekusikia wewe na wala sio mimi. Kwa kuwa unatenda hivi na kuzidi, pokea sifa na utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwa wale ambao walikuwepo wakati ule wa mchana, tulianza kuangalia somo ambalo linasema ni roho gani ulio nayo. Yesu akawakemea wanafunzi wake, akawakanya walipofikiria kwamba kwa vile tu wana nguvu ya Mungu wasi wanaweza wakaitumia wanavyotaka, waagize moto uweze kuwachoma watu, mambo kama hayo. Kuna roho iko nyuma katika kila kitendo. Sasa kuanzia jioni ya leo na kuendelea na kwenda kuchambua aina tatu za roho ambazo zinaongoza mtu. Kwa hiyo tusipomalizia jioni ya leo, tutaendelea mpaka tumalize aina tatu za roho ambazo zinaendelea kuwaongoza watu. Sasa niwaombe kwamba tuna maboksi yetu ya maombi yako mahala fulani. Moja liko hapa, wale walioko upande huu utaangalia mkono wangu, kuna moja liko hapa na kuna lingine liko hapa. Kwa hiyo wakati ule wa maombi ukifika, sio wakati wa kuleta karatasi yako, hapana. Ule wakati ni wakati wa maombi. Kwa hiyo kama una jambo lako ambalo unatamani tuweze kuliombea jioni ya leo na viongozi walioko hapa, basi andika, weka kwenye box letu la maombi, na tukifunga kipindi tutakuwa na maombi maalum. Ni kweli ya kwamba hatutaweza kumwona kila mtu, hiyo haiwezekani. Na wakati mwingine kama tukiruhusu kwamba kila mtu tumuone, hatutakuwa na muda pia wa kuandaa masomo kwa ajili yenu. Kwa hiyo niwaombe kwamba kile ambacho unafikiri ya kwamba unampelekea Bwana, andika kwenye karatasi. Karatasi hiyo sio hirizi, sio uganga, ni ishara ya moyo. Fanya hivyo na Bwana yupo katikati yetu. Katika aina tatu za roho ambazo zinaongoza watu, tutazichambua vizuri. Aina ya kwanza ni roho ya Mungu, aina ya pili ni roho ya shetani, aina ya tatu ni roho ya mtu au nafsi ya mtu. Nimesemaje? Aina ya kwanza, aina ya pili, aina ya tatu, roho ya mtu au nafsi ya mtu. Kwa hiyo kila kitendo ambacho mtu anakitenda lazima kuna hiyo roho ambayo inaongoza. Waliokuwepo mchana nikaonyesha kwamba ukiangalia mfano hapo katika kitambaa chetu ambacho kiko hapo, unakiona kitambaa kinacheza, lakini nguvu ambayo inafanya kicheze tunasema ni upepo, ila hatuwezi kuona huo upepo, ila kazi yake tunaiona ya upepo huo. Na hata hivi ninavyoongea hapa sasa hivi, vifaa vinasafirisha taarifa, wengine wako mbali wanaangalia, kuna nguvu ambayo inafanya kazi. Sasa katika maisha yetu ya kimwili, mara nyingi tumeona maisha ya kimwili na mambo ambayo hutendeka bila kujua kwamba kuna roho Inayoongoza maisha yetu na matendo yetu na kile tunachokifanya. Ukielewa hili, kuna watu ambao wamekutendea mambo mazuri, kuna watu waliokutendea mambo mabaya. Ukiwa na macho ya kiroho utagundua kuna roho iliyoko nyuma katika matendo hayo, yawe ni mazuri au yawe ni nini, ni mabaya. Na katika vita ya kiroho baadhi yetu tumeshindwa kuelewa namna ya kupambana, kwa kuwa kuna vitu vya kiroho tumepambana kimwili. Kuna vitu vinatokana na roho ya Mungu tukajaribu kupambana bila kuelewa, na kuna vingine vinatumia roho ya shetani tukashindwa kuelewa, lakini kuna vingine ni roho ya mtu au nafsi ya mtu mwenyewe tunashindwa kupambanua katika mambo haya ili tuweze kuelewa. Ni kweli ya kwamba kupambanua roho ni moja kati ya karama za Roho. Haleluya! Ni moja kati ya karama za nini? Moja ni kupambanua roho, lakini tuombe karama, maana unaweza ukapewa karama. Naanza kuangalia upande wa roho wa Mungu au roho ya Mungu. Maneno haya yanatumika yakibadilishana pamoja. Mwanzo sura ya 6 fungu la 3. Sikiliza mambo haya ambayo Biblia inasema. Wakati fulani unaweza ukashindwa kuelewa. Mungu aweze kusaidia tuweze kuelewa sentensi. Naomba mnitazame, najua mmeandika lakini naomba mnitazame. Mafanikio yako katika biashara, mafanikio yako katika ndoa, mafanikio yako kielimu, mafanikio yako kiafya, kuna roho iko nyuma yake inayokufanya ufanikiwe. Sasa watu wamekariri, wakiona mtu aliyefanikiwa sana kiuchumi wanakimbilia kwamba shetani amemfanikisha. Wakiona mtu aliyefanikiwa sana kiuchumi wanafikiri Mungu amemfanikisha. Tuko sawa sawa? Sio kila aliyefanikiwa kiuchumi alifanikishwa na Mungu, na sio kila aliyefanikiwa kiuchumi alifanikishwa na shetani. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie. Amesemaje? Kuna watu waliofanikiwa kiuchumi sana, lakini aliyewafanikisha ni shetani. Tuko sawa sawa? Na kuna watu waliofanikiwa kiuchumi sana, lakini aliyofanikisha ni Mungu. Kwa hiyo huwezi kujua na kuhitimisha haraka mpaka uwe na macho ya kuona nini kiko nyuma mafanikio ya mtu. Mungu atusaidie sana. Hebu angalia sura ya 6 ya Mwanzo fungu la 3. Naam.
Neno la Bwana linasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
kwa kuwa yeye naye ni mwili.
kwa kuwa yeye naye ni mwili.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ishi hapo. Kuna wakati roho ya Mungu iko ndani ya mtu. Ule uwezo wa kibinadamu ambao Mungu ameweka ndani yetu uko pale pale, hauwezi kuupinga, upo tu. Yaani Mungu amemuumba kila mtu, haijalishi anamcha au hamchi, hapunguzi uwezo kwa sababu huyu mtu hamchi Mungu. Hapana. Ule uwezo uko pale pale ambao tumepewa, lakini lazima pawepo na roho wa Mungu ili kuongoza ule uwezo tuliopewa utumike kwa njia sahihi. Huwezi ukuta kwamba shetani anakuja anafundisha watu kutengeneza pombe au sigara au kusokota bangi. Hafanyi hiyo kazi. Ila wabinadamu katika uwezo wao ndio wanagundua, kumbe hii bangi ukisokota hivi, ukichoma, ukivuta unajisikia hivi. Kumbe hii pombe ukiweka hivi inakuwa. Na wamejua kuchanganya sasa hivi. Nilikuwa naangalia ni kichekesho lakini kina ukweli. Bwana mmoja amefungwa macho. Ni vijana wana komedi zao. Amefungwa macho haoni. Alafu kazi yao wanamnusisha pombe. Alafu ataje ni pombe gani? Huyo jamani kiboko. Wanamimina akipelekwa unasikia hiyo ni bia. Anaambiwa aina gani? Pilsner. Na chupa hiyo toka ndio hiyo hiyo. Alafu nafunguliwa nyingine tena ananusishwa namna hii. Nini anasema? Konyagi. Wanafungua nyingine anasema mpelekee. Jamaa anawekewa hapo. Nini? Keivanti. Hiyo mbona mmeicheka sana hiyo? Ni maarufu sana. Lakini ukiwaambia mafungu ya Biblia hawajui.
Sasa sikiliza. Katika mataifa ambayo yana uwezo mkubwa sana katika masuala ya teknolojia, Mchina ni mmojawapo, lakini hawaamini Mungu. Japokuwa Israeli inaongoza kijeshi duniani, lakini sio wote wacha Mungu. Lazima uangalie kwa makini kuna nini kiko hapo. Hapa anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Katika vitu ambavyo havijawekwa wazi sana ni maisha kabla ya gharika. Kwa mawazo yangu mimi, usije ukanukuu kwamba nimesoma mahali. Kwa mawazo yangu mimi ninashawishika kutoka Adamu mpaka Nuhu, hapo katikati kuna kizazi ambacho taarifa zake zilikatika, hatuzipati sawa sawa hapo, zipo katikati hapo. Na hii ni kwa sababu mara nyingi nikiangalia Biblia, nikija nikiangalia wavumbuzi wa mambo ya kale, kuna vitu vinaonekana ambavyo vinaniacha na maswali mengi. Naona Biblia haikusema, sayansi inakuja kusema, na mtu ambaye anaweza kupata elimu nzuri ni yule ambaye anajua kubalansisha vyote kwa pamoja. Watu wa kabla ya gharika walikuwa na akili nyingi sana kuliko kizazi hiki. Teknolojia ilikuwa iko juu sana. Wanaovumbua mambo ya kale wanaendelea kuvumbua vitu vya ajabu. Na mojawapo ambao nimekuwa nikisema kwenye mimbari hizi, wanaonifuatilia kwenye mitandao wanafahamu hili, ni uwezo wa kuchanganya kinasaba cha binadamu na kinasaba cha mnyama na kutoa kiumbe. Sayansi ya leo imeshindwa, lakini na jamaa waliweza. Inaitwa amalgamation. Waliweza kutengeneza vitu vya ajabu. Waliweza, inasemekana, nisikilize vizuri sentensi zangu sije ukachanganya mambo. Inasemekana dinosaur ni zao la sayansi. Hawa jamaa walikuwa na uwezo mkubwa sana. Na mfano wa haraka tu utaangalia kwa muda wako kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 10 na 11, wanatengeneza gorofa, wanatengeneza jengo ambalo linamtikisa Mungu. Sasa hivi tuna magorofa makubwa sana duniani. Kama sijakosea, huenda mtanikosoa hapa, ninadhani liko Dubai, ambao ni refu kuliko majengo yote. Lakini ambao nalikumbuka sana ni lile la World Trading Center ambao lilipigwa na Osama September 11, ikiwa ni Osama kweli aliyefanya hilo zoezi. Lakini ukiwa pale katika hilo jengo, ukiwa unaangalia kwa juu, unaona kama linafanya namna hii, sio kana kwamba linatikisika. Macho yako yamefika mwisho wa kunukuu. Sio kitu cha kawaida, lakini halikumtikisa Mungu. Ila ukiangalia hawa jamaa walivyokuwa na elimu yao, walitengeneza jengo. Mwanzo 10 na 11, soma kwa muda wako. Na aliyeliunda injinia wao alikuwa ni Mwafrika, anaitwa Nimrod. Very smart. Na Waafrika wana ujinga wa kujidharau. Kwa taarifa yenu, nyie mna akili kubwa ila tu hamuelewi. Habari ya kwako. Hey. Habari ya kwako. Mna akili kubwa ila hamuelewi tu. Kubwa mno. Siku mkielewa mnayo, dunia itatikisika, maana haitaki. Mna habari walituzuia miaka mingi sana kuingia kwenye michezo ya boxing. Usijisikie vibaya nikisema hivi. Ila kama we ni wa dini utaumia. Ila kama ni wa kiroho hutaumia. Hata Paulo alitolea mifano ya boxing. Anasema hata mimi sipigi ngumi bure. Walivyotuzuia kuingia humo kwa muda mrefu, wakawa wanafanya wao. Siku walipoturuhusu kuingia tu, Muhammad Ali akaongoza. Mnakumbuka vizuri? Aliyefuata Mike Tyson. Wakasema majamaa yazuieni kabisa kabisa michezo mingine msije mkayaingiza. Wakasema sasa tufanyeje? Wakasema wazuieni. Wakaacha kidogo, wakasema lakini tuachie basketball. Walipoingia tu basketball, Michael Jordan. Mmeelewa mna akili kubwa eh? Ile walioshtuka tu wakati wanashangaa shangaa, basi tuwadhibiti angalau hata kwenye hizi tennis na nini wasije wakaingia. Walivyoachia tu wanawake Serena Williams. Msishangae kwa nini mnazuiliwa vitu vingi, kwa sababu mna akili kubwa sana. Wakasema sasa tufanyeje? Wakasema na wanaume tuwadhibiti. Walivyoachia tu wanaume kwenye michezo hiyo, wakaachia Tiger Woods. Anashikilia, yuko hapo. Nimeshangaa kujua kwamba hata hizi taa za barabarani zimegunduliwa na mtu mweusi. Ukimwachia tu kidogo wako hapo juu hapo. Dakika chache ukiwaachia. Sasa mwisho wakasema tufanyeje majamaa? Sema majamaa katika nchi zao huko huko walipo, tuwatengeneze kuwa watumiaji lakini sio wavumbuzi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado?
Sema hawa huko kwenye nchi zao msihangaike nao, ila wafanyeni kuwa watumiaji wasio wavumbuzi. Kwa hiyo tutawadhibiti namna gani? Akasema hakikisheni kwamba silabasi za darasani tunadhibiti sisi. Ndio maana mpaka leo kuna mtu anaweza akagundua kitu kikubwa hapa, cha kwanza anauliza amesoma shule gani? Ukisikia hajasoma sema mdhibitini huyo asiendelee mbele. Acheni habari yake, abaki hivyo hivyo alivyo. Ila kuna ndume moja imenifurahisha sana, na hii napongeza wale waliofanya. Kuna bwana mmoja amegundua redio kule Kigoma, darasa la 7. Smart. Sasa shida wakaona msiwafundishe kuvumbua kutengeneza simu mpya, ila wafundisheni kutengeneza zilizoharibika. Tuna mafundi wa kutengeneza simu zilizoharibika. Hakuna anayeshtuka hivi, siwezi kutengeneza kioo nikauza kioo, naagiza China. Wafundisheni kabisa walime pamba kwa bidii, ila mwakazanie kutumia mitumba. Alafu mkazani kuambia kwamba dawa zao zote za asili ni uchawi. Mpaka leo ukionekana unatafuna jani ila kidonge, umeelimika. Na kweli jamani, angalieni vijana wetu wengi na mimi ninaongea na vijana zaidi, wazee mtanisamehe, usongo wangu ni vijana zaidi wanaokwenda darasani wanasoma, unamaliza, baada ya hapo ajira, ukiajiriwa baada ya hapo nitaajiriwa, nitasonga mbele, baada ya hapo nitatunza familia yangu, baada ya hapo nitaretire, baada ya kuretire naondoka duniani. Umeacha nini duniani? Umeacha listi ya watoto ambao nao wanarithi mgogoro ule ule. Niangalie nikwambie hii go na nitazame. Mshahara ni madawa ya kulevya unayopewa na mwajiri wako ili usahau ndoto za maisha yako. Ndio maana mshahara unavyowekwa ni mfumo wa kiutawala, ni system. Unapewa mshahara hapa, unaendelea kutumia, mahitaji ni mengi, unazunguka, ukifika hapa imeisha, mwisho wa mwezi haujafika, inabidi ukope. Ikusukume ufike mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ukifika, unapata ile hela, inabidi ulipe deni. Ukilipa deni mahitaji yanaongezeka, mahitaji yakiongezeka tena unakopa tena, unaenda kwa unazunguka, alafu mwisho kabisa unazeeka. Unakuja kukumbuka hujajenga nyumba, una miaka 55. Ndipo unapambana. Unakuja kujenga kwa taabu sana, unakuja kumaliza nyumba una miaka 60, 65. Msongo wa kustaafu, maana wanakupa kitu kinaitwa kiinua mgongo, yaani mgongo uliopinda inabidi uinuliwe kidogo. Kwa hiyo unapewa hako kana kusukuma. Umeishi maisha ya kuajiriwa, ya kutegemea mshahara, hujaishi maisha ya uzalishaji. Kwa hiyo hujui kutumia zile fedha ulizopewa ili zizae. Umenielewa hapo eh? Kwa hiyo ukizipata unazitumia hazizai, zinaisha. Na zikiisha zile pesa, ulizoea kupeleka koti dry cleaner. Awamu hii inabidi ufue kwa Omo. Linakunjamana wapi? Hapo. Likikunjamana unawaza niende kwa wenzangu nisiende. Mwisho najipa moyo, hata kanisa inabidi niende. Wanaangalia kitu kingine, wewe unafikiri wanaangalia koti lako. Kwa baada ya hapo unakumbwa na msongo. Msongo unaongezeka, pressure inakuja, unaondoka. Nimewambia naongea na vijana, mimi siongei na wazee sasa hivi hapa, naongea na vijana. Wote mlioajiriwa mnisikilize, acha ujinga. Itumie ajira kama njia tu ya kukusaidia kufikia malengo yako, lakini sio mwisho wa maisha yako. Acha ujinga. Huyo mwajiri ambaye unaona kwamba anakupenda, anakupenda, anakupenda kwa sababu una nguvu, ugua uone. Hana habari na wewe. Yaani ukiugua tu anakuambia policy inasema miezi 3 mfululizo nusu mshahara. Miezi 6. Acha vijana, niwaambia acha ujinga. Niwaambieni huu ujinga achaneni na. Anza kujiandaa mapema.
Aliwahi kuniambia mchungaji marehemu Salehe kule Lushoto, sitasahau. Sijaingia hata kwenye uchungaji, tulikuwa tumefanya maombi ya mwisho ili aniambie sasa nenda kamtumikie Bwana. Tuliomba na kufunga tukamaliza, ile tunaondoka, akaniambia maneno haya: siku ukiandika, ukijaza mkataba wa kuingia kwenye ajira, siku hiyo hiyo jiandae kustaafu. Siku na kwa taarifa yako, ukiwa kwenye ka position fulani una marafiki wengi, ondoka, hupigiwi simu, ndipo utajua. Tengeneza maisha yako mwenyewe kwa kumtegemea Mungu, usitegemee watu. Watu hawatakaa siku zote, kuna siku watakuacha. Nimrod alikuwa smart, akatengeneza lile jengo lirefu. Mungu akashtuka. Anapewa taarifa, jamaa wanajenga nyumba, akashtuka. Nyumba yako unajenga, Mungu hajawahi kushtuka, ila hii alishtuka. Asema na mimi nitashuka nione wanachofanya ndio chenyewe. Akashuka. Aliposhuka akawavuruga lugha. Kila mtu akaongea lugha ya kwake. Maana wale jamaa wana nguvu za asili, lakini roho ya Mungu hayupo. Nguvu ya asili walikuwa nayo, ya akili smart. Ikabidi kwenye ubongo hapo kuna sehemu fulani ya lugha hapo, Mungu tu akaingia akachanganya mafaili tu tu tu. Hapo ndio wakatoka Wapare, wakatoka Wachaga, wakatoka Wajaluo, wakatoka Wakuria, yote wakatoka, watu wakachanganyana mpaka sasa hivi tunahangaika kwa Kibantu. Maji, maji, maji yana herufi ngapi hapa? 4. Kwa Kijaluo ni hizi 2. Mwisho wa kunukuu. P. Basi. Imeisha. Yaani ndio maji, yaani ushamaliza hapo. Kuwa na ujuzi mwingi bila nguvu ya Mungu, roho ya Mungu ndani, utajikuta unafanya vitu visivyofaa. Niliwaambieni hapa, wezi au matapeli wana akili ila hawana roho ya Mungu ndani yao. Kuiba sio mchezo, inabidi utumie nini? Kuna mmoja alikuwa anasimuliwa, alienda kwenye kijiji fulani, akili nyingi. Jamaa akafika akatazama kile kijiji akamwambia, nina wawekezaji ambao watawajengea shule. Kwa hiyo naomba mkae kikao. Wakakaa, kijiji kikakaa, muhtasari ukawekwa, jamaa akapewa eka 50. Na kwa advertisement wajumbe wote akapiga hela. Huyo mtu ni mwizi huyo, amekupa hela. Gawa hela, gawa hela, gawa hela. Baadaye ndipo anakuja kuambia jamani, sasa huenda hata hao waliompokea nao wakapigwa na hela kabisa. Kaambia sasa mmenifanyia jambo la maana sana. Mimi nitawasaidia jambo. Sijui ni mashine, sijui ni gari, sijui ni nini. Watu wakakubali watasaidiwa. Sasa kama ni gari ya milioni 15, unaambiwa utachangia milioni 10 tu. Na jamaa ameshakupa 50,000 za kula. Ana shida ya hela huyo? Utalisubiria mpaka Yesu atarudi na hela umedeposit. Akili nyingi. Unajua kuna watu hata mimi nawaona huko barabarani na watasema huyu jamaa ni smart. Akiruhusu roho wa Mungu aingie ndani yake tu, mambo yatakuwa mazuri. Hawa hawana roho wa Mungu. Mungu anasema roho yangu haitashindana. Angalia Mwanzo 41:38. Ujue umuhimu wa kuwa na roho wa Mungu ndani yako. Unafanya biashara vizuri lakini huna roho wa Mungu. Sio kila mtu anayepata wateja ni kwa sababu ya maombi. Mwingine anatumia tu skills, kanuni za masoko, lakini hakuna Mungu hapo kabisa. Bado tunamhitaji roho wa Mungu. Mwanzo sura ya 41 fungu la 38.
Nasema Farao akawaambia.
ndio. Farao akawaambia.
Farao akawaambia watumishi wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Akashangaa, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Wale ambao mpo kwenye maeneo ya mashirika binafsi, mko serikalini, mko wapi mnafanya kazi, kama kuna kitu cha kumlilia Mungu ni kujazwa roho ya Mungu ndani yako, ili bosi wako aseme tumpate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake kama huyu. Maana kuna vitu utendaji wako unakuwa ni tofauti. Ukiendelea kusoma baadaye utagundua kuna roho zinatajwa, kuna roho ya hekima, kuna roho ya maarifa.
Na nawaambia vijana wa kiume na wa kike, mnapoingia wakati wa kutafuta uchumba au kutafuta mwenzi wa maisha, acha kubabaishwa na muonekano wa nje tu, usikudanganye. Omba hekima ya kujua mtu aliye sahihi kwako. Mmoja akasema, "Pastor, mimi nina uchaguzi mmoja tu." Nikamwambia, uchaguzi gani? Mcha Mungu. Nikamwambia, utamjuaje? Utamjuaje kwamba ni mcha Mungu? Na nilishawakataza mabinti ile habari yenu ya kufanya kazi za agriculture, za kilimo, muache kuzitumia kwenye mambo ya uchumba. Kuchukua vikopo, unaanza kupanga mbegu za mahindi hapo na kuweka lebo za majina ya wavulana, itakayoota ndio huyo huyo. Inakuja kuota alafu unapata kimeo. Mwisho unasema mbona Mungu kabisa nilimuomba. Ulimuombaje? Niliweka ishara ya muhindi. Ni agricultural experiment hizo unayofanya. Mungu atusaidie sana. Tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kiasi hiki? Hey, sikia. Ukifanya biashara, ukifanya kazi yoyote, kabla ya kuifanya, omba roho ya hekima. Haleluya. Omba roho ya hekima. Mungu nisaidie. Hapa nifanyeje? Usione kwamba wewe una hekima sana. Ya kidunia inaweza kuonekana kwamba ni hekima, lakini mbele za Mungu ni upuzi. Wewe unasema nataka tu mvulana au msichana wa kiroho. Wavulana na wasichana wakiwa wametarget mtu, wana akili zao. Hasa wavulana ndio namba moja, maana ni wawindaji, ni hunters. Wanajua mitego. Si amekuona kwamba unataka wa kiroho, na yeye anakuwa wa kiroho kwa muda. Hakosi Jumatano, Ijumaa, mpaka wazazi wako watakwambia jamani, yule mvulana jamani. Ijumaa hakosi. Na kwa kuwa anajua wazazi wako ni wazee wa kanisa, anakaa siti za mbele. Na akifika pale siti ya mbele akikaa, ile tu amekaa kwenye kiti, pap, dua ya rohoni kwanza. Mtu akasema, si huyu anaenda wapi? Hamna kitu, wasanii. Subiria afanikiwe uingie ndani. Hamna kitu, anakuambia umeshaingia hapa, umeapa. Hivi hamjui kwa nini watu wanaapishwa kwenye ndoa? Unaapishwa kwa sababu kuna saa kinaumana unatamani kutoka. Mwisho unaambia ulisaini document. Baki hapa hapa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Hesabu 14:24. Hesabu 14:24. Uone watu ambao wenye roho wa Mungu walivyo na mitazamo tofauti kabisa katika maisha yao. Na hii itakusaidia kiroho, itakusaidia kimaisha, itakusaidia kila mahali. Wako watu wa Mungu ambao roho yao ilikuwa tofauti. Na niwaambieni ndugu zangu, kwenda kanisani sio kuwa na Roho Mtakatifu. Usije ukachanganya. Unaweza kuwa unaenda kanisani lakini roho wa Mungu huna. Unajua kuna wakati kanisani ni kama social gathering, ni kama jumuiya tu hivi ya kijamii. Na saa nyingine unaweza ukajidanganya mtoto wako anawahi shule ya Sabato asubuhi asubuhi, ibada asubuhi anawahi kabisa, ukasema jamani roho wa Mungu amemshukia huyo, anawahi kanisani. Ni zaidi hapo. Kumbe anawahi kaeneo ambako ndio kuna ile plug pale kanisani ili simu yake ya chaji, anawahi watu wasije wakawahi ile position. Wewe unafikiri ni wa kiroho. Sikiliza maneno hayo sasa.
Neno la Bwana linasema, lakini mtumishi wangu Caleb,
Ndio. Lakini mtumishi wangu Caleb,
kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake.
Hey, kwa kuwa alikuwa na kitu gani? Sio ya kwake mwenyewe Caleb. Roho nyingine ndani yake. Ehe.
Naye amenifuata kwa moyo wote.
Naye amenifuata kwa moyo namna gani?
Wote.
Wote ndio.
Nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia.
Yaishia hapo. Alikuwa na roho nyingine ndani yake. Hapa ndipo huenda nitaelezea kidogo, ni nukuu kwenye kitabu chetu, tuingie kwenye maombi maalum. Sikiliza. Wameenda kupeleleza nchi.
Kwamba ni nzuri, watu wanaishi huko wakoje. Waliofika wakakuta watu ambao ni majitu. Najua wanatheolojia wanashindana kwenye hii mada kwamba ni majitu ya namna gani, wanashindana mno. Wengine wakahitimisha wanasema ule ukubwa ambao ulikuwa unatajwa na wajamaa kujiona kama vipanzi sio ukubwa wa kimaumbo, ni ukubwa wa nafsi. Kwa hiyo nafsini mwao walijiona kuwa duni. Ninakubali kwa mtazamo wa wanatheolojia, sikatai, na imeandikwa kwenye vitabu vyetu kadhaa, sikatai. Lakini ushahidi wa archaeologists wanaoangalia mambo ya kale umethibitisha kuna majitu yalikuwa makubwa. Mmoja wake mfano ni Goliath, alikuwa na vidole 6. Jamaa likisimama, wewe mwenyewe ukijitazama unajiona kama panzi. Nayo majitu yalikuwa ni familia kadhaa. Walikuwa Wanefili, walikuwa wana wa Anaki, walikuwa Warefai. Goliath anatokea kwa familia ya Warefai. Nini kiliwafanya wawe majitu hivyo? Usiniulize, ila yalikuwa ni majitu. Ukilitazama hivi wewe unajiona kama panzi. Watoto wetu wanaangalia movie moja inaitwa Jack and the Giant. Ukiangalia ndio utaelewa kipanzi namna gani. Yuko chini kabisa. Jamaa linatembea namna hii, wewe yani unalingana na nusu ya mguu wake. Walienda kupeleleza jamaa, wakaangalia, wakaambizana, mnyamaze, msipige kelele, wakitusikia tumekwisha. Na ukitaka ujue kweli alikuwa ni magiant, nenda kasome kwa muda wako habari hii akina waliokwenda kupeleleza nchi vizuri, nenda kasome akina Caleb na wenzake. Wakati wanarudi walichukua kichane cha zabibu ambacho kichane kimoja leo hii cha kwetu cha Dodoma unaweza ukakishika mkono ukala, lakini cha wakati huo kilikuwa ni kikubwa kiasi kwamba ilibidi wakibebe kwa kutumia mti, tena watu wawili wa zama hizo wenye nguvu, sio kama mbaga, marefu, yanachukua namna hii kichane hiki. Najua kuna mtu ananitazama, mpaka uwe mfupi kama mimi ndio utajua faida yake. Huwezi kuelewa faida ya hii. Nenda kaulize juzi wakati unavalishwa hapo hizo nani scarf. Mimi nilivalishwa kwa kurelax. Sina tabu. Nimekaa nimetulia, vijana wananivalisha. Wengine mpaka mhangaike. Haya majamaa yalikuwa ni magiant. Walipofika kuleta ripoti wakasema hivi, tumekuta majitu. Mkutano mzima ukalia. Watu wakamwambia Musa, umetuleta kutumaliza hapa. Lakini akaibuka Joshua na Caleb wakawaambia watu, nyamazeni. Ni kweli tumeyaona hayo majitu yako huko ni makubwa, lakini uvuli wa kuwalinda umeondoka. Mungu yuko upande wetu, twende, tutashinda hakika. Kinachoongea ndani ya Caleb sio roho ya kibinadamu, ni roho nyingine iliyoko ndani yake. Kuna vitu unaviona kwenye maisha yako ni magiant yanayotisha, yamekuzidi. Nakupa habari njema, roho ya Mungu ikiwa ndani yako, hivyo vitu sio kitu kwako. Nami nimewaambia watu, ukiona una njozi katika maisha yako ambayo inalingana na kipato chako, hiyo sio njozi, hayo ni majukumu. Ili njozi iwe njozi, lazima izidi kipato chako, ili Mungu awe Mungu katika yote. Ili siku ikitimia, ukiangalia unasema, kama sio Mungu na aseme sasa, kama sio Mungu kunifikisha hapa, asimame mtu abishe, maana sikuwa na chochote, lakini Bwana akaniwezesha. Roho ya Mungu ndani yako. Haleluya. Unahitaji kusoma, unasema mimi sioni kwamba nitasoma. Kisa ni nini? Wazazi wangu hawana uwezo. Hiyo unayofikiria wewe ndiyo njozi. Ingia darasani kwa imani.
Unanitazama unasema wewe pastor unaongea tu. Mimi ninaongea na wewe. Niliwahi kufukuzwa ada niko chuo. Bugema University, nikarudi kwa business manager. Nikamwambia pesa yangu itakuja na sijui inakujaje. Akaniruhusu niingie darasani. Na saa ya kutolewa ikafika, wanasoma watu ambao hawajalipa ada. Na mimi nikatolewa, nikaenda tena, nikamwambia bwana vipi mbona wamenitoa? Si nilikwambia hela yangu inakuja. Sasa wewe inakuja lini bwana? Tukaongea ongea hapo, akaniandikia kimemo, wapelekee. Nikapeleka kimemo, nikamwambia ingia darasani. Alinivumilia iliyopitiliza. Mitihani ikakaribia, tukaanza kutolewa tena. Ile ile nyanyuka, toka, toka, toka. Nikaenda tena kwake. Alikuwa na jina la kunitania kabisa, wakina Bwai wanaweza kumkumbuka. Alikuwa ni bwana mmoja kutoka Zambia. Alikuwa ananiita Chiluba, jina la utani. Maana alisema watu kama hawa sio wafupi, ila wana urefu wa kirahisi, presidential height. Ile naingia sasa, Chiluba, umekuja kufanyika pia. Wamenitoa tena. Muda umeisha, leta hela. Nikamwambia si nilikwambia inakuja. Basi akanikwepa haraka sana, maana wakati naongea akaniambia wewe shida yako. Tukiongea najikuta nimekuandikia kamemo. Toka. Nilivyotoka nje nikamwambia Bwana, nisifanye mitihani, tenda kitu. Haleluya. Mtu mmoja akanipigia simu, yani naangalia tu simu yangu ya mkono. Nilikuwa na simu yangu ya mkononi wakati huo. Hiyo miaka na simu ya mkononi Siemens. Ile ambayo ukiizima hivi kuna vinani vinapotea kama visamaki hivi. Kucheki landline nikapokea. Ananiambia mchungaji uko wapi? Akanisimulia ndoto aliyoiota kuhusu mimi. Yuko Tanzania. Nikamwambia ehe. Kwa hiyo mtu wa Mungu uniambie una shida gani? Hebu fikiria unaulizwa hilo swali. Kichaa unampa rungu, unatarajia kitu gani? Nikataja haraka dakika za kuhesabu, sema nitumie details zako na kutumia kwa Western Union. Nikatumiwa fedha, nilivyobadilisha katika fedha ya Uganda, nililipa ada, nikabaki na ziada. Yaani umelipa ada alafu kuna kaziada kako tu hapa ambako ukiamua kwamba leo kukua kuchoma. Haleluya. Ndugu zangu, huyu Yesu nayewaambia habari zake sio wa kwangu peke yangu, ni wa kwako pia. Na natamani baada ya hapa nenda ukafanyie mazoezi imani. Ellen White anasema if God's people would only exercise faith, ikiwa watu wa Mungu watafanyia mazoezi imani. Imani inataka mazoezi. Roho wa Mungu yuko ndani yako, lakini wewe ndiye ambaye unashindana naye. Unakumbuka ile kauli eh? Roho yangu haitashindana na. Kuna sana kuonyesha vitu vikubwa kuliko fikra zako. Unamwambia hiyo inawezekanaje? Inawezekana. Roho nyingine iingie ndani yako. Wakati nanukuu hiki kitabu, natamani watu wote wawe hapa. Simama uje hapa. Kumbuka kubeba vitu vyako. Walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Ingekuwa ni mamlaka yangu, ningesema kila mtu akitoka hapa apitie kwa mwinjilisti apate nakala hii kitabu. Hii kitabu kitabadilisha maisha yako sana sana. Wakati huo niombe wazee wa kanisa, yale maboksi ya maombi yaje hapa mbele. Wazee wa kanisa tuwe wote hapa mbele. Sikiliza maneno haya, ukurasa ule ule wa 125, sijaenda mbali, niko pale pale.
Anasema fahamu kwamba ilikuwa baada ya wanafunzi kuwa na umoja kamili, wakati walipokuwa hawakishindanii cheo kikubwa kuliko vyote, hapo Roho alipomwagwa juu yao. Ushindani makanisani umezuia Roho Mtakatifu kushindana. Waimbaji, naomba mnisikilize, ninyi ni watumishi katika mimbari hizi kama sisi. Ushindani wa kwaya umezuia Roho wa Mungu katika kwaya zetu. Tunaimba kienyeji. Unaweza ukaimba kitaalamu sana, lakini sio katika roho, kwa sababu kuna roho za ushindani zipo katika kwaya zetu. Acha habari ya mwimbaji na mwimbaji, utaenda kwaya na kwaya zinashindana. Mungu hajatuita kushindana kwenye huduma. Mungu ametuita kila mmoja acheze namba yake aliyoitwa kucheza. Njoo katika viongozi, njoo tuangalie viongozi katika makanisa yetu. Kuna ushindani fulani, akiwa mzee wa kanisa, kama hujaridhika utahakikisha unamkwamisha, kwa sababu tu sio wa mrengo wako. Hatuishi kwa mirengo katika kazi ya Mungu. Wote tupo kwenye shamba moja. Toka hapo nenda kwa upande wa wachungaji, ni hivyo hivyo, hakuna aliye salama. Msidhani kwamba kuwa mchungaji ni kuwa salama, hata siku moja usifikiri hivyo. Nenda kwa upande wa wachungaji, roho ya ushindani imejaa. Kila mmoja baada ya kucheza namba yake anaangalia fulani ana shida gani niweze kummaliza. Roho ya ushindani imezuia ujazo wa Roho Mtakatifu, na kama matokeo yake tunakuwa wakavu, hakuna tena nguvu, haionekani. Ndio maana nikasema hii kitabu nataka nikisome tukiwa tunaangaliana kwa ukaribu namna hii, ili haya mazito tuambizane tukitazamana tukabadilike. Sikiliza maneno haya. Walikuwa na umoja, hitilafu zote zilikuwa zimeondolewa, na ushuhuda walioutoa baada ya kumwagiwa Roho Mtakatifu ulikuwa mmoja. Angalia neno hili, naenda ukurasa 126. Jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Roho wake yeye aliyekufa ili wenye dhambi wapate kuishi ilihuisha kusanyiko lote la waaminio. Piga picha kanisa lote lina umoja. Piga picha kanisa lote linapendana. Piga hiyo picha. Piga picha mwenzetu mmoja akiumwa ni kama vile tumeumwa wote. Lakini kinyume chake sasa hivi hata wanaotangazwa ni wagonjwa makanisani ni watu wa status fulani. Kuna mtu ambaye anaonekana duni pale kanisani lakini hatambuliki. Nenda angalie, ikitokea habari ya kusaidiana fulani yuko Muhimbili anaumwa, wanasaidiana watu wa status fulani. Kuna mtu atatangazwa tumchangie, kuna mtu hawezi kutangazwa hata kidogo, maana hana chochote, hajulikani popote. Na mimi nawaambieni haya, wako watu duni makanisani mwetu wasio na chochote, wasiochangia hata mawazo, hata michango hawezi kuchangia, lakini ni malaika wa Mungu amewekwa hapo kujaribu imani zetu. Wako hapo katikati yetu, tunao. Hili likufundishe, usimbague mtu kwa nguo alizovaa, usimbague mtu kwa elimu alionayo, usimbague mtu kwa kabila lake. Hatuingii mbinguni kwa makabila. Niende zaidi ya hapo, usimbague mtu kwa dhehebu lake. Sije ukafanya kitu kama hiki. Sisi wote ni watoto wa Mungu aliye hai. Hebu Roho aingie ndani, tupendane bila kubaguana. Haleluya, haleluya, haleluya. Awe anatoa sadaka, hatoi sadaka, ni ndugu yetu. Awe anachangia kitu, hachangii, ni ndugu yetu huyo. Roho za ubaguzi zife, zimezuia vitu vingi, zimezuia baraka, zimezuia. Kuna baadhi yetu, Mungu akusaidie ili kuponde, ili baada ya hapo ubadilike. Mungu amezuia baraka za kiuchumi kwako, maana anajua akizishusha utagawa kwa kubagua. Wakristo mnaonitazama, Kama hutanielewa leo, utanielewa kesho. Ni nani kati yenu ambaye amediriki kwenda msikitini akaambia nawachangia matofali ya kujenga msikiti? Najua hapo nasema hapo nimetoka nje ya mstari. Kamuulize Paulo, utakuja kunipa majibu. Mungu atusaidie sana. Umesikia Mennonite Pentecost hapo wanafanya fundraising ya kanisa lao. Je, mmejiorganize mkasema twende tukawaunge mkono wenzetu? Najua wengine hapa roho itakuchanganya sana. Changanyikiwa ili uelewe baadaye. Mbona wao wakileta michango ya majengo yenu mnapokea hela? Kwa hiyo hela yao ni takatifu, ila sisi tukipeleka ni najisi. Naongea na ninyi masalio kidogo. Bwana amelitenga hili kanisa ili kuwa nuru, sio kuwa giza. Tutafakari njia zetu. Tunahitaji roho nyingine ndani yetu. Hii tulionayo hii tumechemsha. Inasikitisha makanisani hata kuhesabu sadaka inabidi mweke mashemasi wangapi? Watatu. Unajiuliza nini kinatokea sasa? Hawa mashemasi wanapiga, na sio uongo, wanapiga. Haikutakiwa iwe hivi. Ilitakiwa tu straight. Mtu anaona hii ni sadaka, heshimu sadaka ya Mungu basi. Una shida zako, baki na shida zako. Sio. Mungu atusaidie. Je, kuna mtu ambaye hajaandika karatasi yake labda mahala fulani? Tumpe nafasi nyingine, japo kesho tutaendelea, lakini inawezekana kuna mtu ana karatasi yake ya maombi bado hajaleta. Na wazee wa kanisa wote wa makanisa haya waje hapa mbele hapa. Kuna mtu yeyote ambaye hajaweka karatasi yake hapa? Wazee wa kanisa waje hapa mbele. Naomba hayo maboksi kwa jinsi tutakavyoweza, yako mawili, angalau kila mmoja awe ameweka mkono wake juu ya box kama ishara. Haya ni mambo ya kimungu. Wakati mwingine huwezi kureason kibinadamu, ila kimungu inawezekana. Haleluya. Musa wakati anaomba kwa ajili ya Israeli waweze kushinda, mikono yake ilinyanyuka juu. Iliponyanyuka, Israeli walishinda. Mikono ilimuuma, akaanza kuiachia. Alipoachia wakapigwa. Mtu mmoja ndiye akashtuka, akaona tukio, akasema mbona akishuka chini wanapigwa, mbona akinyanyua wanashinda? Wakagundua siri iko mikononi, wakamwekea mawe. Lakini mawe pia yalimuumiza Musa, akashindwa. Ndipo wakaja watu wawili akasema tumshike mikono, wakashika, na mwingine akashika, hadi wakashinda. Tunachokifanya hapa hakina hekima ya kidunia, kitazame kiroho zaidi. Hawa ni wawakilishi wa Mungu. Kesho tutaomba na wachungaji. Leo ni wazee wa kanisa, tutabadilisha hivyo mashemasi. Hawa ni watumishi wa Mungu. Ulichokiandika Bwana anakiona. Fumba macho yako. Naomba wa piano aendelee kupiga taratibu wakati watu wakiomba maombi ya moyoni. Mwambie Mungu changamoto yako. Nguvu ya Mungu iko katikati yetu. Endelea kuongea na Mungu. Omba roho ya Mungu ingie ndani. Ukisikia kwenye ubongo wako kuna jina la mtu linakatiza kumwombea, usikatae. Haya ni mafunuo ya kimungu, muombee mtu huyo.
Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitia aliiondoa. Sina kitu chema,
Sina kitu chema
kudai neema,
kudai neema,
hivi nitafua,
hivi nitafua
mavazi kwa damu,
mavazi kwa damu.
Alilipa bei, alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitia aliondoa. Baba, watumishi wako wazee wa kanisa wameshikilia maombi hayo wakiwa wanaombea kusanyiko ndani ya mioyo yao. Umewapa dhamana ya kuongoza kama ulivyompa kuhani wa kwanza Harun mzigo wa watu katika kifua chake kupitia naivera. Hawa wameshikilia boksi hili likiwa limebeba machozi ya watu, likiwa limebeba maumivu ya watu, likiwa limebeba misongo ya watu, likiwa limebeba taarifa za magonjwa. Wewe ambaye ulimtumia Musa, mikono yake iliponyooka Israeli alishinda. Nami nakusihi mikono hii ya watumishi wako iwe ni mikono yako sasa, ili wanaposhikilia iwe ni mikono yako imegusa shida za watoto wako. Wanapoondoka katika mikutano hii wakapokee kufunguliwa kwao. Wako wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao, wako mbali nasi, hawakuweza kuandika, lakini wewe unasoma mioyo yao, waguse pale walipo. Baada ya mikutano hii tukasikie shuhuda za ushindi, wenye maumivu yakatoweke, wenye misongo ikatoweke, wanaotafuta kazi ukawapatie, wanaotafuta wenzi wa maisha ukawape hekima, ndoa zenye shida zikafunguliwe. Ninakutukuza kwa kuwa ni wewe utendaye haya, kwa kuwa unatupenda, si kwa matendo yetu, bali kwa neema yako. Pokea sifa na roho yako ikaingie ndani, tukapokee badiliko la nguvu ibadilishayo. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana. Usisahau kupitia kwenye meza ya vitabu ya wainjilisti kuona mkate unaokuja.